Karibu sana, karibu sana mpenzi msikilizaji kwa ibada ya siku ya leo. Natumai Mungu amekuhifadhi, amekulinda hadi wakati huu. Imekuwa vyema sana kuwa pamoja nawe. Anajua Mungu ataenda kukubariki. Wananiita Onyango Erick, karibu tuandamane. Tuko pale katika soko ya Mukuru ya Reli. Ni vyema sana ukitutembelea ili tujifunze mengi yale Mungu anataka tujue. Kwa kweli wandugu, kuna kitu ambacho kinaendelea katika hii dunia. Kuna ile tunaita ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho inasababisha yale ambayo yanatendeka katika ulimwengu wa kimwili. Usiposhughulikia yale vitu ambayo yanateka nyara ulimwengu wako wa kiroho, itakuwa vigumu sana kushinda katika ulimwengu wa kimwili. Mara nyingi sana unapata kuna shirika ama kampuni fulani inafanya vizuri sana katika mji fulani. Alafu wakiona kwamba ni vyema wapeleke katika tawi ingine, katika mtaa ingine ama mji mwingine, unapata wanapata tatizo. Pengine ni kampuni ya ndege, unapata hapa Kenya inafanya vizuri sana. Wakati ambapo wanaenda Sudan Kusini wanafanya vibaya. Wakati ambapo wanaenda Rwanda wanafanya vibaya. Tunajua benki nyingi sana. Tunajua zile maduka makubwa ambaye walisema kwamba tupeleke mji fulani ama nchi fulani, alafu wanafanya vibaya. Kuna roho ambayo inatawala mahali pale. Lazima ujue jinsi ya kuingia katika hizo miji. Kuna lango ambazo ziko mahali pale ambazo lazima uvunje hizo milango. Lazima upate mpenyo katika hizo milango za hiyo mji ndio upate ufanisi katika hiyo mji. Lazima ujue kifunguo ambacho kitakuingiza katika hizo mji. Kama we ni msanii unataka kubobea, lazima ujue jinsi ya kuingia katika miji, uteke nyara katika ulimwengu wa kiroho. Lazima ujue jinsi ya kuingia katika hiyo mji. Hauwezi kushinda bila kujua jinsi ya kuingia katika hiyo mji, katika ufalme wa kiroho. Tutapata kwamba kuna watu wengi sana ambao wamejaribu kufanya vitu katika mji fulani na unapata hawafui dafu. Alafu wao watu wakihama katika mji ingine unapata wanafaulu. Ni kwa vile lango ya hizo miji zinawakubali. Lazima mlango ifunguke. Hii ndio kiini cha somo ya siku ya leo, kufunguka kwa lango ama malango ya miji. Open gates of the city. Opening gates of the city. Wakati miji inafunguka unapata mpenyo. Wana wa Israeli ilibidi Mungu afungue lango ya nchi ya Babylon ndio wapate ushindi. Wakati Mungu alifungua hiyo miji walipata uongozi mahali pale. Hawakuteseka mahali pale, maana Mungu alifungua mji kwa ajili yao. Mungu wakati anafungua mji anakuamrisha ufaulu. Wakati anakupa access, mpenyo wa mji, anakuambia kwamba uende ufaulu. Wakati aliambia wana wa Israeli pale Babylon waoe, wafanye biashara, maana amewapea hiyo mji wanawiri. Alikuwa amefungua mji kwa ajili yao. Kuna miji ambayo unaweza kuenda upate tatizo, maana ijafunguka kwa ajili yako. Na kuna miji unaweza kuenda na upate manufaa. Kuna miji hata Yesu mwenyewe alienda, ilikuwa vigumu sana kufanya huduma. Kuna miji Yesu alienda hata walitaka kumaliza kabla wakati wake. Kuna mji Yesu alienda walitaka kumpiga mawe. Kuna miji alienda walitaka kumwangusha, maana hiyo malango ya mji haikufunguka kwake. Naye kuna miji ambaye ilifunguka kwake. Naongelea kuhusu Bethsaida, Chorazin na ile ambaye alifanya miujiza nyingi sana ambaye tunaita Kapernaum. Hiyo mji ilifunguka kwa Yesu, ndio maana miujiza ilitendeka. Wakati ambapo mji inafunguka kwa ajili yako, unaona miujiza katika maisha yako. Tunajua Paulo, kuna miji ambayo zilijifunga kwa ajili ya Paulo, akaenda pale akapewa mijeledi 38. Kuna zile alipigwa mawe mpaka karibu afe, wakafikiria kwamba amekufa. Watumishi wa Mungu akamzunguka akapata uhai. Maana Hiyo mji ilikuwa imejifunga kwa ajili yake. Naye kuna miji ambaye Paulo alienda na akapata baraka. Kuna miji Paulo alikuwa anaenda na watu wanalia wakati ambapo wanataka kutoka. Kuna miji Paulo alikuwa anaenda watu wanahuzunika wakati ambapo wanawaambia kwaheri. Kuna miji kama ile tunaita Malta, watu walifurahia sana Paulo, huduma ya Paulo, maana miji ilifunguka kwa ajili yake. Mpenzi msikilizaji, ni vyema sana wakati ambapo unaomba, ambia Bwana afungue mji wako, afungue miji kwa ajili yako. Hauwezi kwenda mbali kama mji ijafunguka kwa ajili yako. Unaweza kuwa katika mji huu uteseke sana, maana hii mji ijafunguka kwa ajili yako. Lakini nitakuwa nakupa mbinu ya kufungua mji kwa Mungu atende kwa ajili ya maisha yako. Kuna mji Daudi alikuwa anaenda anapokelewa vizuri sana. Naye kuna mji ambaye Daudi alienda haikumkubali, inaitwa Ziklag. Wakaenda pale, hiyo mji ikashambuliwa, wakachukua watu wa Daudi wakawateka nyara. Maana hiyo mji haikufunguka kwa Daudi. Naye kuna miji Daudi alikuwa anakubalika vizuri sana. Kuna mji ambaye Naomi aliingia pale akapoteza mume wake na vijana wake wawili, maana hiyo mji haikumkubali. Kuna mji ambaye unaweza kuenda upoteze kazi, maana milango ya hiyo mji ijafunguka kwa ajili yako. Kuna mji unaweza kuenda upoteze hata familia. Kuna mji unaweza kuenda mambo yako iende mrama, maana hiyo mji ijafunguka kwa ajili yako. Mji ikifunguka kwa ajili yako, unapata chochote unachohitaji. Tunajua Nehemia. Nehemia walikuwa katika nchi ya kigeni. Walikuwa pale chini ya utawala ya mfalme ambaye anaitwa Taxes, mfalme wa Persia. Ezra pamoja na Nehemia. Nini inafanyika pale? Maandiko inasema walikuwa wanapewa chochote wanachohitaji, maana hiyo mji ilifunguka kwa ajili yao. Wakati ambapo mji inafunguka kwa ajili yako, unapata msaada. Wakati ambapo mji inafunguka kwa ajili yako, unapata ushindi. Mji wa Babylon ilifunguka kwa Daniel, akakuwa waziri mkuu. Mji wa Babylon ilifunguka kwa ajili ya watu ambao wanaitwa Daniel, Shadrach and Abednego. Wakapata nini? Wakakuwa wale magavana wa zile miji tatu, maana mji ilifunguka kwa ajili yao. Wakati mji inafunguka kwa ajili yako, unapata sifa. Wakati mji inafunguka kwa ajili yako, unapata mpenyo. Tunajua kuna wasanii ambao si wa Kenya. Naongelea mtu kama Kidum, naongelea Mr. Googs, naongelea mtu kama Tumaini, au si wa raia wa Kenya. Lakini mbona wanakubalika Kenya? Maana mji wa Kenya imekubali. Lango ya mji wa Nairobi na mji wa Kenya imemkubali. Angalia mtumishi wa Mungu Tumaini, mchungaji Tumaini. Ukienda kila wikendi, Tumaini anaalikwa aende afanye huduma. Kwa nini? Na si Mkenya. Ni malango ya Nairobi imekubali Tumaini. Wakati mlango inafunguka, watu wanakukubali. Si ati yeye ndiye ako na talent kushinda watu wengine, si ati yeye ndio anajua kuimba zaidi, lakini malango ya Nairobi imefunguka kwa ajili yake. Wakati malango ya Nairobi inafunguka kwa ajili yako, mambo yanaenda mazuri. Unapata mwaliko, unapata ushawishi, unapata ushindi, maana malango ya Kenya imefunguka kwa ajili yako. Paulo anaambia mitume na washirika, watumishi wa Mungu wamuombee, wamuombee ili ujumbe yake ikubalike Yerusalemu na hata amuokoe kutokana na wale ambao wapagano wa Judea. Anaomba milango ya Yerusalemu ifunguke kwa ajili ya neno lake, akienda kuhubiri ikubalike. Anaomba akienda pale katika mji ya Yudea, Mungu amweke salama. Maana malango isipofunguka hauwezi kunawiri katika mji ya Nairobi. Kuna malango ya kiroho ambaye lazima uivunje ndio upate uzuri ya Nairobi. Kuna watu ambao wanahama Nairobi, wanaenda mashambani, wanabeba vitu zao, wengine hata wanauza vitu zao, wanaenda mashambani na mkoba peke yake.
Huzuni tupu inajaa katika hiyo boma. Na hii Nairobi kuna watu ambao, nilikuwa juzi maeneo ya Westlands, watu wanalipa kodi kitu kama 300,000, 200,000 kwa mwezi, maana malango imefunguka. Lakini huyu jamaa ambaye anabeba bidhaa zake anarudi mashambani, ni mlango wa Nairobi imekataa kufunguka kwa ajili yake. Apati nafasi ndani ya Nairobi. Nairobi mahali ambapo watu wanakuja usiku na mchana. Ukienda katika uwanja wa ndege umejaa, maana kuna nafasi nyingi sana hapa Nairobi. Ni kitu ambacho inahitaji ni hiyo mlango ya Nairobi ifunguke kwa ajili yako. Ndio maana ningependa leo tufanye maombi, Mungu afungue milango ya Nairobi kwa ajili ya watu wake. Watu wapate baraka, watu wapate kazi ndani ya Nairobi, watu wapate shahada ndani ya Nairobi. Watu wanatoka mataifa wanakuja Nairobi, Wachina, Wahindi wanajaa Nairobi, maana kuna mazuri ndani ya Nairobi. Lakini hiyo malango ikijifunga, hauwezi kupata mazuri ya ndani ya Nairobi. Ndio maana lazima tufanye maombi. Revival inafanyika wakati ambapo milango ya miji imefunguka. Filipo ndiye apate mpenyo katika taifa Samaria. Ilibidi Mungu afungue malango ya Samaria ifunguke ndio watu wapokee neno. Wakati ambapo Mungu anafungua malango, neno inaingia na watu wanabarikiwa. Mungu akifungua mji kwa ajili yako, unapata ushindi. Mungu akifungua mji kwa ajili ya familia yako, mnapata ushindi. Ndio maana siku ya leo tia bidii katika maombi. Ambia Bwana, fungua lango la mji wa Nairobi kwa ajili yangu. Fungua milango ya Kenya kwa ajili yangu. Fungua milango ya dunia kwa ajili yangu. Maana Mungu ni Mungu mwaminifu. Kama Mungu hajafungua mji kwa ajili yako, utapata mangaiko. Unaweza kwenda ng'ambo, lakini kama hiyo ng'ambo ijafunguka, malango ya ng'ambo ijafunguka kwa ajili yako, utateseka ndani ya ng'ambo. Kuna watu wako Marekani wanateseka. Kuna watu wako Uingereza wanateseka. Kuna watu wako ugaibuni wanateseka, maana malango ya mahali pale jafunguka kwa ajili yao. Kuna watu tunajua nchi za Waarabu, watu wamekuwa zile mambo ya watu kuuliwa. Unapata wale wajakazi wa Kenya, wa Bangladesh, wa Filipino wanaenda pale, wanaenda kazi, lakini wengi wao wanarudi kama ni majeneza katika hizi manchi za Waarabu. Naongelea Kuwait, Bahrain, Oman, hizo kama hizo Lebanon. Unapata wasichana wanapata shida sana, lakini kwa hizo mji kuna yule ambaye milango imefunguka, Waarabu wanamuonyesha uzuri, Waarabu wanakuja naye mpaka Kenya, wanawajengea manyumba. Najua wengi, kuna wale ambao miaka kama 10 wanaenda na wanarudi, maana wamepata mazuri, imewakubali. Kitu ambacho kinaendelea pale ni malango ya nchi za Waarabu zimewakubali. Wakati mlango itafunguka katika nchi ambayo uko, unapata baraka. Kuna watu wanabobea nchi ya Waarabu, maana milango ya Waarabu ya hizo nchi zimefunguka kwa ajili yao. Lakini we kama umeenda pale na ile milango ijafunguka, utaona dhulma, utaona mateso, maana hiyo milango ijafunguka. Ndio maana lazima uite Bwana afungue malango kabla uende pale nchi ya Waarabu. Fanya maombi, ambia Bwana, Bwana fungua malango ya nchi za Waarabu zinikubali, niende nikapate ufanisi, niende nikapate ushindi katika hizo mataifa. Tunajua Wakenya sasa wanajaza zile tunaita green card ya kwenda Marekani. Kuna wenye watashinda ndio, lakini umefanya maombi Mungu afungue malango ya Marekani juu yako. Kuna watu wana majuto, mbona waliacha kazi nzuri wakaenda Marekani? Maana malango haijawakubali. Wakati malango imefunguka, Marekani inakuwa mahali pazuri kwako, lakini wakati malango haitajifungua hautapata ushindi. Hauwezi kufaulu mahali ambapo malango ijafunguka. Utaniuliza, mbona nilikuja hapa maeneo ya Mukuru kwa nini? Mbona sikuenda Soweto? Mbona sikuenda Kawangware? Mbona sikuenda Mlolongo? Watu wamejaa sana. Mbona sikuenda pale katikati ya mji?
Unaenda pale kuna chumba unaweza kufanya huduma. Mbona nikakuja Mukuru kwa Njenga? Ni kwa vile malango ya Mukuru ilifunguka. Kazi mbadala, mi hualikwa kuongea na wanagenzi na watahiniwa, kuwapea mashauri. Na unapata nilienda kwa mashule ya maeneo tofauti tofauti. Nilienda Soweto, sikupata hata shule moja. Lakini wakati ambapo nilikuja eneo bunge la Embakasi Kusini, unapata shule asilimia 85 zilinipea nafasi. Hii ni dhihirisho kwamba malango ya Mukuru kwa Njenga ilifunguka kwa ajili yangu. We pia unaweza kuenda tuseme kwamba mi nimefanya, pia unaiga tu ile kitu nafanya. Pengine malango ya mahali pale jafunguka, au utaona ufanisi. Najua makanisa ambaye ilikuwa inafanya vizuri mtaa fulani, wakaamua kwamba wacha tupeleke tawi mahali fulani, lakini unapata malango ya mahali pale jafunguka, unapata shida katika huduma. Wakati ambapo malango jafunguka ya mji, utapata shida. Ndio maana nakualika tufanye maombi. Mungu afungue malango ya Nairobi, njia zipatikane, tuweze kupata mazuri ya Nairobi. Hapa Nairobi kuna magari za kifahari, lakini hatuzioni, maana malango ijafunguka kwa ajili yetu. Hapa Nairobi watu wanafanya biashara kubwa kubwa, lakini mbona sisi hatufanyi? Maana malango ijafunguka. Lazima tuombe milango ya kiroho ifunguke, tupate nafasi ndani ya Kenya. Juzi kuna rafiki yangu mchungaji, hata ana kanisa, lakini aliniambia kwamba alinionyesha mwaliko ya wale maaskofu ambao walienda kutakasa Ikulu. Alikuwa miongoni ya maaskofu wakubwa, ako pale. Hii ni dhihirisho mlango imefunguka. Wakati mlango imefunguka, unapata mwaliko ambazo zinakuzidi, maana mlango imefunguka. Kuna roho ambazo zinafunga miji kwa ajili ya watu. Kuna roho ambazo zinakuzuia kupata mpenyo katika mji fulani. Kuna roho ambazo zinakuzuia upate kuingia kwa mazuri ya Kenya. Paulo anaongelea kuhusu vita vya kiroho. Kuna roho ambazo tunapigana nazo ambazo zinafunga miji kwa ajili yetu. Uko kwa Nairobi lakini upati uzuri ya Nairobi, maana hiyo mji ya kiroho imefungwa. Uko Nairobi watu wanapata kazi, we upate hata moja. Ni kwa vile roho imefunga mji kwa ajili yako. Ndio maana Biblia inatuambia tuombe. Tuombe kila usiku. Tuombe usiku na mchana, maana tuvunje hizo roho. Ezekieli Mungu akamuonyesha vizuri sana. Mungu akaonyesha mtumishi wake kitu ambacho kinatendeka usiku wakati ambapo unalala. Mungu akamuonyesha roho ambazo zinatawala wakati ambapo unafikiria uko sawa, wakati ambapo uko unalala tu, ujue kuna vitu vingi sana zinatendeka katika ufalme ya kiroho. Lakini wewe unalala tu unasema mimi niko sawa. Unatafuta kazi unaona upati. Unatafuta biashara unaanzisha unaona haifanyi. Ni kwa vile kuna roho ambazo zinateka nyara katika ulimwengu wa kiroho. Kuna roho ambazo zinatenda kazi. Kuna roho ambazo zinatawala. Lazima uvunje hizo roho. Lazima useme, utamke baraka katika nchi ambayo unaishi. Lazima uambie Bwana, vunja hizo roho. Wewe unasema tu niko sawa, maisha yangu iko sawa, lakini hujui vitu ambazo zinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Mungu akamwambia mtumishi wake Ezekieli, toa unabii kwa zile roho ambazo zinatawala, ambazo zinatoa mwongozo mbaya. Toa unabii uangamize hizo roho. Pia wewe hapa Nairobi kuna roho ambazo zinatawala mahali hapa, ambazo zimefunga malango yako, ambayo imefunga uwezo wako wa kupenya katika hii mji yako, ya kuona mazuri ya hii mji. Ndio maana lazima ufanye nini? Utamke. Lazima usimame wima. Lazima uite jina la Bwana. Lazima ufanye mambo ambayo Mungu anataka ili upate uponyaji, ili upate ushindi, ili upate uzima. Lazima ufanye nini? Lazima uvunje hizo roho.
Lazima utamke baraka. Lazima uambie Bwana tawale maisha yako ili uweze kupenya hizo miji. Tunajua mtumishi wa Mungu Isaka. Isaka alikuwa anaenda kwa miji tofauti na hizo miji zilikuwa zinamkubali. Alikuwa anaenda mji ambaye inaitwa Gerar. Anaenda pale anachimba kisima. Hiyo cho kisima ambacho watu wengine wanachimba, yeye anachimba ninatoa chemichemi ya maji. Watu wengine wanajaribu kuchimba hawapati kitu. Wanamsikilia wivu, wanamfurusha. Anaenda kwa wengine katika hiyo mji ya Gerar. Anachimba kisima, kisima ambacho watu wengine wanachimba na waoni kitu. Yeye anachimba, ninatoa chemichemi ya maji. Anaita ile ambayo tumeita makanisa nyingi Rehoboth. Anasema hapa Bwana amenipa ushindi. Wale watu wanamsikilia wivu, wanamfurusha hapo. Anaenda mahali pengine, anachimba kisima mahali ambapo watu wanachimba na waoni maji. Yeye anachimba, ninatoa maji. Nini inafanyika? Maji inatoka pale. Anaita pale Beersheba. Mahali ambapo watu wanang'ang'ana, mtumishi wa Mungu anafaulu. Maana malango imefunguka ya Isaka katika mji wa Gerar. Wakati Mungu anafungua mji kwa ajili yako, unapata ushindi. Wakati Mungu anafungua mji kwa ajili yako, unafaulu mahali ambapo watu wanashindwa. Mahali Mungu anafungua mji kwa ajili yako, unapata manufaa ya Nairobi, mahali ambapo watu wanakata tamaa. Ndio maana ningependa nikuhimize, ambia Bwana, fungua malango ya mji ya Nairobi kwa ajili yangu. Fungua malango ya Kenya kwa ajili yangu. Fungua malango ya dunia kwa ajili yangu. Isaka akakuwa baka wanamsikilia kijeli, wanamsikilia wivu, wanamsikilia vibaya, wanamsikilia kinyongo, maana huyu mtu anafaulu katika nchi yao. Maana malango ya Gerari ilifunguka kwa ajili yake. Wacha Mungu leo afungue miji ya Nairobi kwa ajili yetu. Wacha Mungu afungue malango ya Nairobi itukubali. Kuna roho ambayo imeshikilia watu wa Mungu wasiingie katika mji, wasiingie katika ufanisi, wasiingie katika uwepo wa Bwana. Unaangalia mtumishi wa Mungu Danieli. Danieli aliomba Mungu. Mungu akapendezwa na maombi ya Danieli, akaachilia ile miujiza ya Danieli, lakini iligharimu siku 21. Danieli anaomba, anafunga, Mungu ameshaachilia, lakini kuna roho ambaye anaitwa mfalme wa Persia ambaye ameshika baraka za Danieli, amemzuia kuingia mji ya ufanisi wake, amezuia malango ya baraka ya Danieli, amezuia malango ya ufanisi ya Danieli. Mungu akampa ufahamu, akagundua, akaenda akapigana vita. Wakati shetani amefunga malango ya mji yako, lazima ufanye maombi, lazima upigane na hizo roho, lazima ujitolee ili Mungu akupe ushindi. Wakati ambapo malango inafunguka, utapata heshima. Wakati malango ya mji ya Nairobi inafunguka, utapata sifa. Wakati ambapo malango ya Nairobi itafunguka, utapokea simu. Wakati ambapo malango ya Nairobi itafunguka, utapata kandarasi. Wakati malango ya Nairobi itafunguka, utapata mpenyo. Wakati malango ya Nairobi itafunguka, utapata kuongezeka. Maana Bwana anataka uongezeke. Hauwezi kuongezeka kama bado malango yako yamefungwa. Lazima malango ifunguke. Lazima malango ya kiroho ifunguke. Daudi ndiye apate ufanisi, alijua mambo ya malango. Ukisoma kitabu cha Zaburi 24 ukienda pale mstari wa 9, anaongelea malango kufunguka. Isaya anaongelea malango 26:2, anaongelea malango kufunguka. Ezekieli anaongelea kuhusu malango kufunguka. Ukisoma kitabu cha Ezekieli akiongelea 46 pale mstari wa 12, anaongelea malango kufunguka, malango ya mashariki. Alikuwa anaongelea malango ya Babylon kufunguka. Anatoa unabii malango ya mashariki itafunguka, malango ya mji ya mashariki itafunguka.
Wakati Mungu anafungua malango, unapata sifa. Wakati Mungu ndio utoke mitaa mabanda, lazima Mungu afungue malango ya mji kukubali. Ndio Mungu ampeleke wana wa Israeli kwa utumwa, walikuwa wamemkosea sana, lakini Mungu kwa rehema alifungua bado hiyo mji ya utumwa kwa ajili yao. Hiyo miji ikafunguka, wakapata vio pale, wakapata wake pale, wakapata mashamba pale, wakajenga manyumba pale, wakafanya mabiashara pale, maana malango yalifunguka. Wakati malango yanafunguka, ushindi unaipata. Malango ya mji, wakati Paulo na Sila walifungwa, iligharimu malango kufunguka. Wakati milango inafunguka ya mji, unapata ushindi. Ningependa usome kitabu cha Matendo ya Mitume 12:10. Maandiko inasema hivi: They passed by the first guard post, and then the second, and came to the last, to the iron gate leading into the city. And the gate opened for them by itself. And they went out. They walked down a street, and suddenly the angel left. Maandiko ikiandika kitu, kinakili kitu kiko na maana. Ikiongea kwa nini malango ya miji ilifunguka. Malango ilifunguka ndio mitume watoke nje wafanye huduma. Malango ya miji ilifunguka kwa ajili yao. Wakati malango inafunguka, huduma inakuwa rahisi. Wakati malango inafunguka, watoto wanapata kazi. Wakati malango yanafunguka, watoto wanapata uwezo wa kupata kuendeleza masomo, maana malango inafunguka. Ningependa nitoe tahadhari. Usipodhibiti kiroho mji wako, mji wako ndio malango yako itaingiliwa. Nahum anaongea kuhusu malango. Maadui zako wataingia kwa lango lako. Wakati ambapo utamwacha Bwana, wakati ambapo hautafanya kazi ya Bwana, wakati ambapo utadharau Bwana, utadharau neno la Bwana, maadui watakushambulia. Biblia inasema watakuja kama mwizi. Maadui, usipodhibiti maisha yako, shetani ataingia ndani ya maisha yako. Usipofuata kanuni za Bwana, usipoomba, usipotafakari neno la Bwana, usipotafuta uso wa Bwana, shetani ataingia kwa maisha yako. Yesu anasema anabisha, ufungue aingie ndani. Wakati ambapo maisha yako umeweka mbali na Yesu, shetani anaingilia. Nahum anasema ukuwe mwangalifu, malango yako isifunguke kwa maadui. Wakati ambapo taifa inamwacha Mungu, Mungu anaruhusu maadui kuingia ndani ya hiyo mji. Wanaingilia hiyo malango yako, wanaleta hasara. Tunajua mataifa, kuna mataifa ambayo inashambuliwa. Ukiangalia ile vita ya Urusi na Ukraine, lango ya Ukraine iliingiliwa na Urusi. Wakati ambapo hauko kwa Bwana, wakati ambapo mnaruhusu mashoga, mnaruhusu abortion, mnaruhusu mambo ambayo hayastahili, Mungu ataruhusu mji wenu maadui waingie ndani ya mji wako, waingie ndani ya taifa lako, waingie ndani. Wakati ambapo mtafanya ufisadi kuwe jambo la kawaida, Mungu ataruhusu maadui waingie ndani. Tunajua kwamba kuna wakati Kenya tulikuwa na vita kila siku. Na angalia pia hiyo wakati ndio ile wakati ambapo pia tulikuwa tumeruhusu mashoga, tunaruhusu vitu zingine zifanyike, tunaruhusu kila mitaa ilikuwa na mastrippers club. Wakati ambapo tunaruhusu dhambi iendelee, Mungu anaruhusu maadui waingie katika mji wetu. Tunaangalia kuna wakati Kenya ilikuwa inashambuliwa na Wasomali hapa, inashambuliwa na Waethiopia pale, inashambuliwa pale na Uganda, baki inachukua Migingo.
Ukiangalia taifa kama Rwanda, kuna wakati unasikia wanaingia Kongo. Yaani wakati ambapo mnafanya maovu, ujue kwamba Bwana ataruhusu maadui waingie ndani ya mji wako. Ni vyema sana udhibiti mji wako. Wakati ambapo tunabisha miji mingine samani, tujue kwamba wakati tunadhibiti mji wetu, tujue kwamba Mungu anataka tusimame wima, tubishe hizi miji. Mungu ametupa hizi miji. Ukisoma kitabu cha Isaia 60 mstari wa 11, maandiko inatuambia kwamba the gate should be accessed. Our gates. Mungu anataja hizi milango ni zetu. Milango ya Marekani ni yako. Milango ya Canada ni yako. Milango ya Australia ni yako. Milango ya kuenda nchi yote unataka iko chini yako. Hizo milango, milango ya kuenda, ukitaka kuenda Qatar, milango imefunguka, lakini wewe itakugharimu ukuwe na Bwana ili uweze kupata mpenyo katika hizo miji. Hizo miji zifunguke kwa ajili yako, lazima ukuwe na Bwana, lazima ukuwe na roho wa Bwana. Nimekutajia ndio mji funguke. Mji ilifunguka yenyewe wakati ya mitume. Nimekusomea hapo kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Ilijifungua yenyewe maana walikuwa na roho wa Bwana. Wakati ambapo uko na roho wa Bwana, milango ya miji inafunguka zenyewe. Milango ya miji ya Nairobi inafunguka. Nafasi za Nairobi unazipata maana milango imefunguka. Andamana na Bwana afungue malango ya miji kwa ajili yako. Fuatana na Bwana afungue malango ya Nairobi, afungue malango ya Kenya, afungue miji ya dunia kwa ajili yako. Mungu anauliza mtumishi wake Yoshua, wewe sasa ni mzee, lakini bado hujaenda mbali, bado you have not covered ground, bado hujajua mataifa. Kwa hivyo Mungu anataka tujue haya mataifa. Mungu anataka tujue haya makabila. Mungu anataka tujue hizi miji, tujue Paris, tujue New York, tujue New Delhi, tujue Guangzhou, tujue haya miji yote. Mungu anataka tujue Netherlands. Na itatugharimu uwepo wa Bwana tuweze kufungua hizo miji kwa ajili yetu. Nataka nikuambie kitu kimoja hapa. Kuna hata malango ya mbinguni. Ndio uende mbinguni lazima ufungue haya malango. Kuna malango ya kiroho ambayo lazima tufungue ndio tuone ufanisi katika hii maisha. Kuna milango ambayo shetani amefunga, lazima tufungue. Na tuwezi kuifungua kimwili, lazima tuifungue kiroho. Lazima tuifungue kiroho ili tupate ufanisi katika hii maisha. Tukisoma kitabu cha Petero wa pili mstari wa kwanza, tukienda pale mstari wa 11, maandiko inasema hivi. Biblia inaongelea kuna pia milango katika mbingu ambaye pia lazima utambue kwamba hizi milango lazima ufungue hizi milango za mbingu. Biblia inasema, for in this way there will be richly provided for you an entrance into the eternal kingdom of our Lord Jesus Christ. Biblia inasema wazi kwamba for there will be a richly provided for you an entrance. Kuna milango ambaye lazima uingie katika ufalme wa Bwana. In this way you will be given the full right to enter, to access the eternal kingdom of our Lord Jesus, our Lord and Savior Jesus Christ. Kuna malango ndio uende pia mbinguni, lazima upite kwa hizo malango. Malango lazima tujue jinsi ya kuzivunja. Maisha yako upate ufanisi, lazima upate ufunguo. Hata Yesu akaenda kuzimu kuchukua ufunguo. Kuna ufunguo. Kuna ufunguo ya miji.
Kuna ufunguo ambao ukikuwa nalo, hata ukipata nafasi ya kuenda hata Marekani, mambo itakwenda mazuri. Hata ukienda Uingereza, bora uko na hiyo ufunguo, hiyo mji itafunguka. Kama we ni msanii, hakuna haja ya kung'ang'ana. Omba tu Mungu akupe ufunguo ya miji, miji itakutafuta. Kama we ni mfanyabiashara, omba tu Mungu afungue miji kwa ajili yako, watu waingie ndani. Unaweza kuwa uko na track mingi sana, lakini hakuna mtu anakutambua. Lakini nagharimu tu Mungu afungue mji kwa ajili yako, watu watakubali. Watu watakubali wimbo wako, watu watakubali biashara yako, watu watakubali fani yako, watu watakubali hata idea yako. Kama wewe uko na ndoto na azimio ya uongozi, unahitaji tu Mungu akufungulie mji ya eneo fulani na watu watakubali na watakuchagua. Omba Mungu afungue milango ya mji kwa ajili yako, na Mungu ni mwaminifu, atafungua mji kwa ajili yako. Utakuwa pale unaenda kutafuta unapata, maana hiyo mji imefunguka kwa ajili yako. Usipuuze mambo haya. Ningependa uende moja kwa moja. Ambia Bwana mambo. Ambia Bwana, fungua mji kwa ajili yangu. Wacha Nairobi nikubali. Wacha Kenya inikubali. Wacha dunia inikubali. Nisiteseke tena. Nisihangaike tena. Maana wewe ndio tumaini yangu. Bwana, nataka uandamane pamoja nami ili nipate ufanisi ya Nairobi. Maana mji wa Nairobi siami, maana umenieka hapa ili utukufu wako Bwana idhihirike. Na bila shaka Mungu ataweza kufungua malango kwa ajili yako. Mungu ataweza kufungua malango kama anafungua malango ya watu ambao kama Esther, msichana ambaye ako nchi ya kigeni. Mungu anafungua malango kwa ajili yake. Mfalme anamwambia ukitaka chochote, hata nusu ya ufalme nitakupa. Ni Mungu alifungua malango ya nchi ile ya Persia kwa ajili ya Esther. Wakati Mungu anafungua milango kwa ajili yako, mambo inaenda mazuri. Unapata kibali, unapata baraka, unapata connection, unapata kazi, unapata kandarasi, maana mji imekukubali. Mji ikikukubali, nafasi zote unazijua. Kama kuna biashara inaendelea Kenya, kama kuna kongamano inaendelea Kenya, unapata information, maana mji ya Nairobi imekubali. Lakini kama mji ya Nairobi hajakubali, hautapata hata ufahamu, hata hujui ubomozi inaendelea wapi, hata hujui pengine hapa mahali unaishi, haujui kama kuna ile notisi ya ubomozi, maana Nairobi hajakubali. Lakini Nairobi ikikubali, Kenya ikikubali, nchi yote ikikubali, hiyo mji ikikubali, utakuwa unapata information katika hiyo mji na Mungu atazidi kuinuliwa. Ningependa tuende maombi, tuambie Bwana siku ya leo aweze kufungua milango ya miji kwa ajili yetu. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Mungu mwema, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Unasema kwamba tufurahie katika hii siku Bwana. Wacha rehema zako zikaweze kututosha, wacha baraka zako ambazo hazina kikomo Bwana ziweze kutufikia katika jina la Yesu Kristo. Umetufunza Bwana kuhusu malango Bwana. Fungua malango ya miji kwa ajili yetu Bwana. Fungua malango ya mataifa kwa ajili yetu Bwana. Fungua malango kwa ajili ya familia zetu Bwana. Wacha wakitafuta kazi waweze kupata Bwana. Wacha biashara zao ziweze kunoga. Wacha Bwana chochote wanachohitaji, kama wanatafuta ndoa Bwana, wacha wakapate ndoa, maana mji ya Nairobi, nchi ya Kenya na miji zote ya dunia inaenda kufunguka kwa ajili yao Bwana. Yote yule ambaye anatafuta kazi ugaibuni Bwana, wacha milango ifunguke Bwana. Yeyote yule ambaye anatafuta nafasi ya kusoma apate shahada Bwana. Bwana, fungua milango ya miji aweze kupata shahada katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakabidhi watu wako mikononi mwako. Zidi kutubariki Bwana, zidi kutuinua Bwana, zidi kutupigania Bwana, zidi kutupa ushindi katika kila nyanja, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa ajili ya muda wako. Umekuwa maana sana katika huduma hii, na ningependa sana nikuhimize ututembelee. Vile vile pia tuko pale katika soko ya MUKURU ya reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm, nyuma ya kampuni ya kuhifadhi mahindi ya Nairobi Cereal Board, National Cereal Board, samahani. Kuna soko pale nyuma, ingia pale chumbani ikiwa nambari 245, Utapata pale. Vile vile pia unaweza kunitumia ujumbe ama unipigie simu nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Ungependa kuona video hii na zile zingine pale ambao tumetoa ziko katika YouTube. Enda pale ERICK Sublime, Eric ya CK Sublime. Utazipata pale, like, share and subscribe na utabarikiwa sana. Vile vile pia kama ungependa kusimama na hii huduma, ni vyema sana, umekaribishwa. Tuko pale, unaweza kutuma Mpesa 0725102528 na Mungu atakubariki sana, maana Mungu anabariki mkono ambaye inatoa. Mungu akujalie wema, akulinde, akuhifadhi hadi wakati wengine. Bye bye. Nakupenda na upendo wa Bwana.